Nahitaji huyu kijana aondoke, na la sivyo hii falme yako kila mwananchi atateseka kulipa kodi ya vichwa na makazi, na nitapandisha siku hadi siku.
Hakika katika hili mtajutia.
Sulagwa.
Be.
Naomba usirudi tena nyumbani kwetu. Na sasa hivi kumeshapambazuka. Cha kukuomba, ondoka nenda kwenu. Usije kurudia tena kuja kwetu usiku.
Kwa nini?
Mama kakataa ujio wako hapa nyumbani, hapendi na kanionya. Unaweza kunisababishia matatizo makubwa sana kwa mamangu, na mamangu namjua mimi mwenyewe. Sio, umenielewa?
Sawa. Nashukuru sana kwa ulichonipatia leo, jemedari wangu.
Sawa, wewe nenda.
Acha niondoke. Nakupenda.
Mama Mwashi.
Be.
Unajua kilichokuleta hapa nini?
Tatizo mimi sielewi.
Unajua kipi kinachokufanya unadhalilika hivi?
Mimi sielewi.
Mbukwenyi mfalme.
Mbukwa.
Nimeitikia wito wako, umeniita.
Ni kwamba Mwashi, nimekuita, inasemekana nilichogundua binti yangu namfuatilia mara kwa mara, unadiriki kufika nyumbani kwangu, unamchukua usiku unaenda kulala naye.
Mama Mwashi, mwanao alinidhalilisha sana siku ya pambano. Mimi wa kunidhalilisha mbele ya umati wa watu vile. Na leo nimeona malipizo yangu ni wewe. Na imani vijana wangu mmefaidi.
Tumeenjoy sana mfalme.
Burudani mfalme.
Na tumekukomesha kweli.
Jambo ambalo kwa kweli mimi hainifurahishi. Kweli sio kweli? Unamchukua?
Ndiyo mfalme, lakini Sulagwa anakuja mwenyewe, waga siji kumchukua.
Hawezi akaja peke yake. Ana akili timamu, mwanangu namfahamu mimi. Lazima wewe mwenyewe moja kwa kila siku namfuata. Tatizo ni nini? Na unafahamu wazi kwamba huyo binti anaolewa na mtoto wa mfalme mwenzangu. Na inasemekana siku ya siku mmemfanyia fujo huyo kijana, mmempiga sana. Nini tatizo?
Nimekosea mfalme, basi naomba unisamehe, sitorudia tena.
Sasa basi, nataka niseme kitu kimoja cha maagizo. Hutakiwi kuonekana katika maeneo haya. Natakiwa uhame kabisa. Yaani kwa kilugha ukele wote mobile ndio utapata mazingira ya kuishi. Si hutakiwi kuonekana hapa. Usiendelee kumrubuni mwanangu. Umenielewa?
Yaani nawaambieni mwanangu Mwashi hawezi kuwaacha salama na mtaisha kweli.
Lakini mfalme, unatambua kwamba nyumbani pale mimi naishi na bibi yangu na mama, na hali ya bibi pale nyumbani unajua mimi ndo namwangalia. Sasa ukisema mama mimi nihame, nitaenda kuishi wapi? Ni unisamee, sitokuja kurudia tena mfalme wangu.
Naomba unielewe. Mimi ni mfalme. Unayozungumza wala mimi hayanihusu. Kikubwa zaidi ni kufuata maagizo yangu niliyozungumza. Unatakiwa uhame, uvuke mapori zaidi ya mawili. Hutakiwi kuonekana mazingira haya. Ninafahamu mtaendelea kumrubuni mwanangu.
Sawa mfalme.
Naye.
Mwashi, ulinidhalilisha sana kwenye uwanja ule wa damu. Sasa leo unaenda kuonyesha nani mwanaume. Una nafasi hiyo moja ya kuishi. Kamata wale!
Uko sawa mfalme?
Chani bwana, niacheni mfuate au kule.
Uko sawa mfalme?
Fuata.
Makanzu. Naam. Kwanza nimechoka kutembea.
Sio wewe tu, hata mimi hapa miguu inaniuma.
Cha pili, nawaza nyumbani.
Sasa Mwashi, huu sio muda kuwaza nyumbani. Tufike kwa sehemu salama, mambo yaendelee.
Natambua unamfahamu vizuri sana mamangu.
Namjua ndio.
Pia afya ya bibi yeye mwenyewe unaelewa bibi ana hali gani.
Najua.
Kingine, tulipo hapa sielewi mashariki ni wapi, magharibi ni wapi.
Mashariki bwana ni huku tunakuelekea kwa mashariki.
Sawa.
Soro yenyu.
Asweza.
Ndiyo mfalme Mtomawe.
Karibu.
Asante sana. Leo nimekuja kwa furaha na si kwa shari tena kama ulivyozoea. Na jambo lililonifurahisha kubwa sana
ni kuwafukuza wale vijana ambao walinidhalilisha siku ile, siku ya pambano. Ila kuna jambo moja tu inabidi ulifanye, na hilo jambo inabidi ulitimize haraka iwezekanavyo. Nahitaji uniozeshe mtoto wako ndani ya mwezi huu huu. Na kama unakumbuka, marehemu baba yangu mzee Korongo na wewe Mtomawe mliweka ahadi ya kwamba tutapokuwa wakubwa itabidi mtuozeshe ili kutengeneza undugu kati ya hizi falme mbili. Hivyo naomba ilifanyike haraka iwezekanavyo ili nitimize kuwa mfalme rasmi.
Mwanangu Sulagwa, si ndio?
Naam.
Wewe unataka kumuoa nani wewe? Nilikwambia mimi na yeye tu hivi chungu kimoja.
Sulagwa binti mfalme, tambua kwamba mwanamke hana nafasi ya kupenda, ila yeye yake ni kuzoea tu.
Na mimi na maamuzi yangu pia vile vile.
Sulagwa, umechelewa.
Mwanangu Sulagwa.
Abe baba.
Nilitoa maelekezo mara ya kwanza kwa kila siku kwamba ninachokizungumza, ninapoongea na wanaume hupaswi kuingilia mazungumzo ya wanaume. Nenda ndani kalale.
Baba, hata mimi pia na maamuzi yangu vile vile. Nina mtu ambaye ninayempenda. Na sio huyu mkatili kabisa.
Nenda ndani kalale. Nafasi hiyo huna ya kuzungumza mbele ya wanaume. Naomba nieleweke hilo.
Mfalme Mtomawe.
Ndiyo mwanangu.
Nashukuru sana. Na imani hili utalifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Nitalifanyia kazi mwanangu.
Shukrani.
Karibuni sana.
Baba, baba.
Karibu mwanangu.
Mimi baba, ndani usingizi sijapata kabisa.
Ndio.
Nikaona ni vizuri uko peke yako niweze kuongea na wewe babangu.
Nini shida mwanangu?
Baba, nimemwona kijana Korongo amekuja hapa anataka kunioa. Ila baba, mimi siko tayari kabisa. Sipendezwi na vitu anavyovifanya hapa kijijini kwetu. Mambo mangapi baba anafanya hapa na wewe umenyamaza kimya.
Ndio.
Baba, mimi siko tayari kuolewa na yeye.
Mwanangu Sulagwa, limekuleta jambo hilo hilo?
Ndio baba.
Hakuna jambo jingine?
Ndio baba. Mimi ni hilo tu, sitaki kuolewa na yule kijana.
Unamfahamu baba yake ni nani?
Hata kama baba ni mfalme, na mimi pia na maamuzi yangu vile vile. Najua unanipenda babangu.
Unajua sifa za kifalme? Mfalme anaheshimika maeneo makubwa sana. Sasa sidhani kwamba jambo lako nitalikubali. Mwanangu Sulagwa, lazima nikwambie kitu. Lazima utaolewa. Nikisema nimesema, lazima utaolewa. Upende usipende, lazima utaolewa.
Baba, mimi siko tayari kabisa. Kwa nini baba usisikilize hisia zangu na usinisikilize mimi ninavyoongea?
Upende usipende, ulie ucheke, lazima utaolewa. Nenda ndani kalale. Nikisema nimesema.
Nyie mmefuata nini huko? Nyie na kina nani? Na mmefuata nini katika msitu? Eh? Weka silaha chini. Kaa chini. Ninyi wakina nani? Na mmefanya nini hapa? Ninyi sio watu wa jamii yetu.
Na mmeingia katika kijiji chetu. Sasa basi, leo ni siku yenu ya mwisho.